Neno la Mungu linatupa mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu neno ni Mungu. Yohana 1:1. Kwa hiyo unapolisoma ni kama mtu anayekunywa maji. Unalichukua kutoka kwenye maandiko unaliweka ndani yako. Maanake nafsi yako, roho yako inabadilishwa kutoka kwenye uwewe na kuwa umungu mwenye mamlaka. Kwa hiyo kama Biblia inasema kwa neno la Mungu vyote vilifanyika, na wewe unapolisoma neno la Mungu ndani yako, manake linakaa ndani yako. Likikaa ndani yako linafanyika kuwa yeye Mungu na sio wewe tena. Kwa kama vyote vilifanyika kwa hilo, amani ilifanyika kwa hilo, ustawi kwa hilo, baraka kwa hilo, chochote unachokiona ni kwa hilo. Na wewe utakachokiongea kitatokea. Narudia, kwa kuwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na unapoliweka neno la Mungu ndani yako linatoka kuwa wewe, linakutoa kwenye uwewe, kwenye ubinadamu, linakufanya uwe Mungu. Maanake linafanyika, unapolisoma linakufanya uwe lenyewe. Na ndio maana kwenye Yohana 1:14 anasema neno alifanyika mwili. Kwa hiyo unapolisoma neno, kama ni neno la baraka, kama ni unapolisoma neno linakufanya uwe lenyewe, linakufanya uwe Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka sisi viumbe tumeumbwa, tuna mwili, tuna roho. Lakini purpose ya roho zetu zinatakiwa ziwe ni roho za Mungu. Kumbuka Mungu ni roho, Yohana 4:24. Kwa Mungu anategemea wewe roho yako iwe ni ya kwake. Sasa unafanya fanyaje? Kuna njia mbili. Kuna kwa kutumia Roho Mtakatifu na kuna kwa kutumia neno la Mungu. Sasa hapo ninakwambia usome. Simaanishi usome maandiko fulani. Kumbuka kuna ile pointi nimekwambia kwamba neno la Mungu linatupa roho na uzima, si ndio? Achana na hiyo point. Hapa nachomaanisha, namaanisha kusoma neno la Mungu, haijalishi unalielewa haulielewi. Kulisoma tu. Unapofungua tu neno la Mungu hivi pap na kulisoma, linaanza kukaa ndani yako. Likikaa ndani yako utawaza kama Mungu, ukiongea vitu vinatokea kama Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mamlaka. Kwa hiyo ile mamlaka ya kiungu inakuwa juu yako. Nisikilize. Unasema mbona hanielewi? Mbona hanisikilizi? Mbona nikiongea ni kana kwamba hauna neno la kutosha ndani yako. Mama, kijana, baba, tafuta neno kwa wingi ndani yako. Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa nini? Kadri neno la Mungu linavyojaa ndani yako, akili zako zinabadilishwa, fahamu wako unabadilishwa, mashaka yanaondoka, anabaki Yesu mwenyewe ndani yako. Na hapo ndipo utakapoongea mtu atakusikiliza, ndipo utasema mtu atakusikiliza, ndipo utauamrisha mlima huu ng'oka, utang'oka. Ndipo vitu utaweza kuvitawala, pesa haitakukimbia, vitu havitakukimbia, mwenza hatakukimbia, utasikilizwa, utaheshimiwa.
Kwa sababu anakuwa sio wewe tena, anakuwa ni Mungu anayetembea, kwa sababu lile neno linakufanya uwe na hekima ndani yako ambayo hakuna mtu anaweza kapambana nayo. Haleluya, haleluya. Nakushauri, ikiwa unataka mamlaka, soma neno la Mungu. Huu ni ufunuo ninakupatia. Kuna wakati mwingine huhitaji kufunga sana. Tumia hii njia. Pata muda mwingi wa kutafakari na kusoma neno la Mungu. Waebrania 4:12 inasema neno la Mungu lina nguvu. Inasema neno la Mungu lina uhai. Inasema tena neno la Mungu ni ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili. Ni kali sana. Kadri unavyozidi kujishape, kujitengeneza katika neno, kusoma neno, kuna mamlaka hizi hapa unazozisoma hapa. Nguvu hii ni mamlaka, ukali ni mamlaka. Kwa kuna vitu vinahitaji kukatwa kwenye maisha yako, hautavikata kwa kuomba neno. Tuko pamoja? Kuna minyororo kwenye maisha yako, hautaikata kwa kuombewa neno. Kuna madhabahu hautazivunja kwa kuomba, ni neno. Kwa sababu gani? Neno lina tabia ya kugawanya, kugawanya kati ya wewe wa sasa na wewe yule ambaye alikuwa ameungamanishwa na madhabahu. Neno, mamlaka. Kwa ukitaka mamlaka ya kubomoa madhabahu za giza, mamlaka nyingine ambayo unatakiwa kutumia sio maombi, ni neno. Kwenye ndoa yako, ili mtu akuelewe, umiliki, utawale, neno. Tuko pamoja? Narudia tena, natamani uelewe hiki kitu. Nguvu ya kutawala vitu ni neno la Mungu aliye hai. Soma neno. Usiseme mtumishi, mbona nasoma sielewi. Iko hivi, neno la Mungu linabembelezwa. Yohana anatuambia neno la Mungu ni maji. Tena Yohana 3 anasema, Yesu anaambia Nikodemo, usipobatizwa kwa roho na kwa maji hauingii kwenye ufalme. Naposema kuingia, maana yake hauwi mtoto wa ufalme. Sasa ili uwe kama mwana wa Mungu, uwaze kama mwana, uongee, uwe na mamlaka kama mwana wa Mungu, lazima uoshwe kwa neno. Yohana 15 ule mstari wa 3 anaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kwa hiyo neno kazi yake pia ni kusafisha. Linasafisha vitu vya adui, mawazo ya adui, fikra za adui, sijui nini vya adui, vyote unabaki kuwa kama mtoto. Unasafishwa. Haleluya. Kwa nini unakuta hauna mamlaka ndani yako? Kwenye kitabu cha Mathayo 17 Yesu anaambia wanafunzi wake kwamba kwa nini nyinyi, sisi mbona hatujaweza kumtoa huyu mtu, Yesu umeweza? Yesu anaambia msipofunga na kuomba kuna mamlaka hamtazipata. Ile kufunga na kuomba alikuwa anamaanisha nini? Doubt, mashaka. Yakobo anazungumza vizuri kwamba mtu ambaye ana mashaka ndani yake ni kama upepo, ni kama bahari. Kwa ulimwengu wa roho hauongozwi na watu wenye mashaka, unaongozwa na watu ambao wana imani timilifu, imani ambayo haijachanganywa, imani ambayo haijachakachuliwa, haina dosari. Unapataje imani hiyo? Ni lazima uwe safi. Imani, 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 neno la Mungu. Kwa neno la Mungu sehemu nyingine linaongeza imani ndani yako, na imani ndio mamlaka yenyewe. Yesu anaambia wanafunzi wake, kwa imani mtamlisha mlima huu uondoke. Lakini soma kwenye Warumi anasemaje? Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kuna mamlaka nyingine ambazo utazipata ndani yako baada ya kukaa kwenye neno la Mungu.
Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni Yesu. Ni habari za ufalme, ni habari za Yesu. Unaposoma Biblia yako nzima inamzungumzia Yesu. Kwa unapoisoma neno la Mungu usiharakishe kwamba lazima ulielewe muda huo. No. Nimekwambia neno la Mungu ni maji. Unatakiwa ulibembeleze. Usiharakishe kwamba ulisome muda huo na ulielewe muda huo. Unatakiwa na muda wa kulitafakari. Unalibembeleza neno la Mungu. Unalipetipeti. Unajua hata maji ukiyashika hivi hauwezi ukayakamata. Kumbuka nimekwambia neno la Mungu ni maji. Kwa kanuni ili ulijue na likae ndani yako kwa wingi na ulielewe. Usilisome kana kwamba unasoma kwa haraka. Unalibembeleza. Si unajua kubembeleza? Unachukua kidogo, soma kamstari, tafakari. Fanya tu kazi twako, unakatafakari huko kamstari. Unaongeza na kengine, bembeleza. Kwa kuna wakati unapozidi kuchimbua chimbua kulibembeleza, linakubali, linatulia ndani yako. Likitulia ndani yako linaanza kukubadilisha kutoka kwenye uwewe na kuwa umungu na kuwa kwenye mamlaka. Kwa hiyo hautaongea kama wewe, utaongea kama Mungu anavyosema. Kumbuka neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, Yohana 1:1. Kwa hiyo ulikikaa ndani yako kwa wingi, mamlaka utakayotembea nayo sio ya kwako, sio ya kibinadamu, ni mamlaka ya Mungu. Jaza neno la Mungu ndani yako. Kuna vitu hautavishika, kuna vitu havitakusikiliza, kuna mtu hata kuelewa kama haujabadilishwa na kujaa neno la Mungu na kujaa mamlaka. Na usitumie nguvu kufunga na kupa njia rahisi. Soma sana neno la Mungu. Haijalishi unaanzia kitabu gani, chochote, soma neno la Mungu. Unahitaji kushinda dhambi? Unahitaji mamlaka ya kushinda mabaya? Hauhitaji kufunga. Kaa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu litaondoa mawazo hayo, litakupa mawazo mapya, litakusafisha, litakuosha neno. Utatembea kama kiumbe kipya. Na ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, Kristo ni neno, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninyi mkikaa ndani yangu, Yohana 8:32, na maneno yangu akikaa ndani yenu, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Ninyi mkikaa ndani yangu. Kwa Yesu amenituma nikwambie kwamba jifunze, kaa kwenye neno, soma neno, maisha yako yatabadilika, mamlaka yako itabadilishwa. Kuna vitu vitakusikiliza, kuna namna ukiomba utasikilizwa, kuna mambo mengine hutakiwi kumwambia Mungu, hutakiwi ufesi vitu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme na kuhani. Petro wa kwanza 2:9. Kama Mungu amekuwekea, kama sisi ni viumbe vya kiroho, basi zipo mamlaka ambazo zinatupinga na zipo mamlaka zingine tofauti na sisi. Kwa ili zikuelewe, ili zikusike, ili zikutii, ili zisikukamate. Rafiki, neno. Maombi hayatatusaidia peke yetu. Tunahitaji kukaa kwenye neno. Kuna mamlaka ambayo imejificha kwenye neno, tunahitaji sana. Punguza kuwa na emergency kwenye maisha yako. Tafuta muda wa kusoma neno. Punguza kufuatilia fuatilia vitu kwenye mitandao. Tafuta muda. Hauwezi ukakosa muda. Haleluya. Yesu amenituma nikwambie, hiyo mamlaka yako ulionayo haitoshi. Kufunga na kuomba hakutoshi.